Sasa profesa, unatakiwa kukaa sasa ufikiri, ufanye research katika hii mitaala. Hawa waliosoma mtaala wa Mwingereza wana manufaa gani katika nchi hii? Sisi tuliosoma mtaala huu wa mwaka 67 wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, je, tunalinganishwa na hawa waliosoma mtaala wa mwaka 97? Leo unaweza ukaacha chakula ndani, Mheshimiwa Naibu Spika, umeacha mahindi, umeacha mpunga, gesi ipo, watoto hawajui hata kusonga ugali. Sasa huyo unategemea aje akusaidieje? Kwa sababu shuleni hilo jambo halifundishwi. Tulikuwa tuna elimu ya Sanscheme sisi, tulifundishwa haya. Tulitoka shuleni tunapika keki, tunajua kila kitu, tunajua kuosha vyombo, kupiga pasi, tulifundishwa hizo kazi. Sasa leo inakuja mitaala hii ya kompyuta, haya endeleeni, lakini ninachotaka kukuambia hiki kizazi chetu kikiisha, tegemeeni bomu linalokuja sasa litataka ajira, kwa sababu hamkuandaa katika jambo hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo jingine ambalo tunataka tuwasaidie hawa watu wa wizara, kwa kuwa ni wasikivu na imani watasikia. Kuna swala la vyuo. Wenzetu wa Thailand baada ya kumaliza machimbo, nchi hiyo waliichimba sana Thailand, wakabakiza sehemu moja engo ya utalii. Kule kwenye utalii wakaona na kwenyewe sasa kunakuwa kuna hali mbaya, waliwekeza katika vyuo vya ufundi vya kati. Na hivi vyuo vya ufundi vya kati walipeleka mtaalamu mmoja tu wakausimamia kwa nguvu kubwa ya ushonaji. Sasa kwenye kushona walipeleka watu kwenda kuwa madesigner kule Hong Kong, wakapeleka madesigner kule China, walifundishwa kushona, wakawa wanaagiza vitambaa kutoka Pakistani, kutoka China. Leo Thailand, kila nyumba unayoiona Thailand ni kiwanda ndani. Na leo oda zote za nguo za watoto duniani, nguo zote nzuri zinatoka Thailand. Sisi tuna soko hapa, tunazungukwa katika nchi za Afrika Mashariki. Tunashindwaje sisi kushona? Tunashindwaje kupeleka kule kwenye vyuo vya ufundi? Lakini kule kwenye vyuo vya ufundi ada ni shilingi 60,000 day, na ukilala boarding ni shilingi 120,000. Hawa mkiwakopesha hawa wakakopeshwa kama hawa wanaokopeshwa wenye madigirii, wanaotoka kwenye elimu ya msingi, wanaotoka kwenye elimu ya sekondari wakafeli, wakopesheni wakasome VETA. Kwanza mkopo ni mdogo, anasoma miaka miwili, shilingi 120,000. Huyo analipa tu. Kule anafundishwa welder, anafundishwa kutengeneza simu, ni kazi. Wapeni, leteni kozi za watu wanaokwenda kufanya. Akitoka pale miezi 6 anaweka meza, anatengeneza simu. Atashindwaje kulipa deni la shilingi 60,000? Sasa mnakuwa mna mamitaala ya ajabu kabisa. Yaani watu wanatoka kule hawawezi hata kukata kucha. Unakaa unamuona mtu anapakwa na rangi. Yaani hawezi hata kupaka rangi kwenye miguu yake. Anapakwa na mwanaume, anashikwa namna anapakwa rangi, hajui hata kupaka rangi. Mitaala gani katika nchi hii?